Kwa Young Africans. Furaha iko vipi kwa yale ambayo mmepitia msimu uliopita?
Tuna furaha ya kupitiliza. Unajua mimi nyuma mwiko na wauliza wanasemaje?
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 Kiko wapi?
Wanasemaje? Watakuja Isamuhyo? Isamuhyo watakuja? Watupe jibu. Watakuja Isamuhyo? Unajua mwandishi, leo utawala wao imefika kikomo. Utawala wa nyuma mwiko imefika kikomo. Leo ndo mwisho wao. Sasa umekuja wakati wetu wa kutawala, na tutawatawala paka sisi tuseme basi.
Young Africans wanaonekana wametepeta kabisa.
Narudia, tutawatawala paka sisi tuseme basi.
Wanaonekana wametepeta kabisa kwenye dakika za mwishoni. Siri nini Simba Sports kwa kile ambacho mmekionyesha hii leo?
Ni muunganiko, ni muunganiko. Unajua siri ya timu, mafanikio ya timu ni uongozi. Uongozi umethibitisha kwamba tuko kitu kimoja, na hicho ambacho wanachama na washabiki wa Simba tulikuwa tunakitaka, na hiki tunakiona. Matokeo yanakuja na uongozi bora, usimamizi bora. Na kila siku nasema usajili tuliofanya dirisha dogo ndio hii imelipa.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzako walikuwa wanaponda kwenye baadhi ya viongozi na nini. Hii leo Simba wanaonesha umoja wao na kufanya kile ambacho kikubwa walichokifanya hii leo. Pengine maneno unawapelekea maneno gani?
Mimi nataka huo mwendelezo uendelee, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Simba nguvu moja. Tukishikamana hamna wa kutuzuia. Hamna wa kutuzuia kama tumeshikamana. Kwa hiyo mshikamano ambao upo sasa hivi uendelee. Hiyo ndio rai yangu kwa viongozi wangu, kwamba mafanikio yetu ni mshikamano wetu. Na mimi nasema hivi, wao kama wanataka hii kombe tusichukue, hii kombe tuliache, hii kombe tuliache. Wasubiri tumalizane nao Isamuhyo, wasubiri tumalizane nao Isamuhyo.
Ndio. Au mnataka kulichukua mkaligombania tena Isamuhyo?
Ehe, yaani hii kombe sisi hatuna shida nayo.
Mbona vinidharau sana hizo?
Hii kombe tunawaachia tumalizane naye Isamuhyo kwanza.
Ndio.
Pale kama ye mwanaume kweli ana timu na anaweza kunifunga mimi, anifunge hii kombe namwachia.
Mbona jamini sana.
Na timu leo imeonekana. Leo imeonekana kwamba tuna timu bora.
Walisema kwamba mnakimbia
Tunakimbia wapi?
Kwenye kuelekea kwenye fainali.
Wao kama wangekuwa wanajielewa au kama wangekuwa wanajielewa wangejivunja na Azam.
Wangejifunza.
Wangejivunja na Azam. Wametafuta kifo leo. Leo wamepata kifo cha mende. Wao kama wangekuwa na akili wangejivunja.
Sawa, nikushukuru sana Mhindo.
Asante sana.